Ukimwona mtu yeyote yueleza jambo kwa ajili ya kuchekesha watu asema uongo, muonye sana. Usione jambo la mzaha. Uongo umeharibu mambo mingi sana. Wallahi, alkadhib asasu alkufr, alkadhib asasu shirk. Shirki haikuenea illa bilkadhib, kufr haikuenea illa bilkadhib. Bilkadhib ادعي أن لله سبحانه وتعالى ولد. الله سبحانه وتعالى يقول تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا. لماذا؟ أن دعوا للرحمن ولدا. كذب. Uongo, mbingu zataka kuchanika kwa ajili ya uongo, ardhi yataka kupasuka kwa ajili ya uongo, na majabali yataka kupukutika kwa ajili ya uongo tu. Uongo. Na nyiti zameni, jambo lolote la batil limezungukwa na kadhib. Angalia almutasawwifa ubadu alqubur, utaona kif yulaflifuna alkadhibat katika kusema kwa hii ni katika karamati alawliya ukadhib, si katika karamati za yule wali wala watunga tu. Na sisi hatusemi hivi kusema hakuna karamati alawliya, la, ziko, lakini hawa watunga uongo. Kwa mfano mwambie fulani alipofariki, alivyokuwa tumuosha yule maiti alikuwa akigeuka mwenyewe. Yani idha aradna an-naghsil al-yumna yageuka, kushoto yageuka. Sasa huyu ankufa huyu? Hakufa. Alafu tulipofika kaburini tunataka kumshukisha, akashuka mwenyewe bila sisi kumbeba, bila kubebwa. Mtume Muhammad sallam ambebwa alayhi salatu wassalam, ambebwa na jamaa zake akateremshwa. Huyu anshuka mwenyewe, tena haitoshi, akaingia kwenye mwanandani mwenyewe akajiweka vizuri kabisa. Ya jamaa, alkadhib haram, irhamu uqula an-nas. Akili za watu jamani, zioneni huruma jamani, la takdhibu. Na hii kadhib yatawallad minhu shirk billah subhanahu wa ta'ala. Sasa mtu akipatikana shida yafza ila alqubur, fulan hadha wali min awliya illah, ya fulan inni ashku ilayka kadha wa kadha wa kadha. Asasuhu madha? Alkadhib. Alkadhib, uongo. Aljahiliya, watu wa jahiliya walikuwa wajua ni ar. Abu Sufyan radhiyallahu anhu kabla an yuslim asimama mbele ya Herakl, kisha wenzake wasimamishwa nyuma, akisema uongo niambieni kwa ishara tu, huyu amenijibu uongo. Wallahi wale wenzake walikuwa ni washirikina kama yeye, hawawezi kusema sema uongo. Kana yubghidhuna an-nabi sallam, laula annani akhafu an yu'thara alayya al-kadhib lakadhabtu yawma idhin au lakadhibtu yawma idhin, ningesema uongo siku hiyo, lakini naogopa nitaonekana muongo na mimi ni kiongozi wa watu wa Makka. Fi shirkihi yaqulu hadha al-kalam. Abu Sufyan asema maneno haya wakati yeye bado ni mshirikina, aogopa isije wakarudi nyumbani. Lakini Abu Sufyan bwana pale do umemdanganya pale pale, ile jawabu ile Herakli ile ulisema uongo, unajua tungekusema pale angejua wewe muongo wewe. Lakini walikuwa wakiona mbali sana Waarabu wakati wa jahilia yao, kitu cha uongo hawasemi illa alkadhib, kwa sababu ni tabia ya mtu khisis, mtu hana faida hana maana ndiyo tumia uongo. Lakini leo muongo ndiyo mwerevu kuliko watu wote. Leo ukiwa muongo, yule mwerevu sana yule, atakwambia hivi kisha badilisha hivi. Kwa hivyo yuwasifiwa mtu ala kadhibihi. Hakadha an-nas leo, mpaka imefikia wakati mtu mwaminifu leo kumuona ni nadra sana sana sana. Kama qala an-nabi sallama min ashrat as-saa, katika alama za kiyama itakuwa watu wakiishiria inda bani fulan rajulun sadiqun au amin, kwa banu fulan kuna mtu mmoja mwaminifu pale, yani sasa mfikia hivyo. Sallallahu alaihi wasallam.